Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu tena kwenye kipindi kipendacho ukosefu wa ajira kwa vijana, ambapo ni janga kubwa ambalo linawakumba vijana wengi sana katika nchini Kenya hapa tukianzia, na hapa tunajadili na kuchanganua masuala mengi ambayo yatakusaidia wewe mpenzi mtazamaji kupata kazi kwa njia ya urahisi na mbinu tofauti tofauti ambazo zitakusaidia katika njia ya kutafuta kazi, nikiwa na brother Muhammad Gharib kila siku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh brother.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako katika hii siku tena?
Alhamdulillah, tushukuru.
Salama si?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Naam, brother Muhammad Gharib, tunajua kuna mitandao tofauti tofauti katika njia ya kutafuta kazi.
Ndiyo, ndiyo,
Iko tofauti tofauti, na hapa nchini Kenya labda ni mitandao gani ambayo hasa yani inafahamika katika kutafuta kazi yani?
ndiyo. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hakika mitandao yenye kujulikana kutafuta kazi, sehemu za kutafuta kazi kwa muda mrefu, kulikuwa na website kama moja ambayo ndio ilikuwa ni most popular wakati huo mpaka sasa, inaitwa Brighter Monday.
Naam. Naam. Brighter Monday.
Brighter Monday.
Okay.
While kuna siku hizi swala, kuna mitandao mingi na hata port hapa KPA wamekuwa na mtandao wao wenyewe wao wenyewe haswa, yani kuwa zile kazi wanazipost kwengine ku attract watu, lakini kila ukitaka kuapply itakuregesha kwenye ile page yao.
Naam. Wao wenyewe hasa. Naam. Naam. Okay.
Kwa hivyo kila kampuni imekuwa na mtandao wake. Tumefika kiwango cha kuwa kazi nyingi ziko kwenye mitandao ya kampuni, lakini utakuta kuna job site ambazo zajulikana.
Naam. Naam. Naam.
Moja ndio kama hiyo Brighter Monday, na ya pili ni Fuzu.
Naam. Fuzu.
Ni jina ambalo laweza kulishika mara moja Fuzu. Katika kutafuta kazi, wewe huwa wataka kufaulu, sio? Kwa hivyo kufuzu ni jina ambalo rahisi kwa hivyo katika fuzu.com na katika brightermonday.com unaweza kuweka CV zako wewe pale, na ikawa zikitoka kazi wanakutumia email, wanakupa alerts zile, unafuatilia page yao na mara nyingine wanakupa alerts.
Kufuzu ni njia moja. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ukiweka CV yako pale, ikitoka kazi ambayo yafanana na ile kazi ambayo watafuta wewe, wao wanakujulisha.
Naam.
Na nafikiri kila Jumatatu na kila Ijumaa kitu kama hivyo huwa kuna email yaja kwenye inbox yako.
Naam.
Na siku hizi nafikiri tatizo kubwa ni kuwa wengi wetu wana email kwa sababu Gmail yani ndio lazima katika simu ya Android, sio eh?
Fungua apps zote lazima uwe na Gmail.
Lazima uwe na Gmail, lakini jamaa huwa wanasahau password, kwa hivyo hawaangalii zile.
Naam. Kweli. Ah.
Alafu wajua watumiwa email na Facebook, watumiwa email na Instagram, watumiwa email na kila mtu. Sasa huwa watu hawaangalii katika zile email kama kunkuja kazi na nini, lakini one of the best ways ni kupata zile email ndani ya inbox yako, kwa sababu wajua ukiziangalia zile kazi hivi hivi waweza usione ile ambao watafuta, lakini wao wakutolea specific jobs wakutumia kuwa bana, kazi hii na hii na hii tunaona kwako itakufaa wewe, kwa hivyo waweza kuapply.
Naam.
Na ikiwa deadline ya karibia pia wakukumbusha bana, hii kazi mbakia leo tu, kama wataka kuapply apply kabisa.
Naam. Naam.
Sasa kuna wakati tulizungumza na tukasema kuwa website moja ambayo muhimu kuwa na profile ni linkedin.com.
LinkedIn. Naam.
Katika linkedin.com vile vile kuna kazi ndani ya LinkedIn, na zile kazi zinatoka kwa waajiri mbalimbali manake, na wengine ni international companies ambazo zina ofisi hapa, mashirika mengine yako humu humu.
Naam. Mm.
Mara nyingine waweza kustaajabu ukapata kazi ambayo inaandikwa twatafuta mtu Mombasa, na hapa Mombasa yani hakuna anayejua ambaye ashawahi kuisikia ile.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo katika LinkedIn ukiwa na profile yasaidia katika kutafuta kazi, kwa sababu zile kazi mara nyingine wale wenyewe wenye ile kazi huwa waipost.
Tafuta kazi.
Wajua ni tofauti kungojea website na ishawekwa kwenye yani ile kazi ishawekwa kwenye site.
Naam.
Na siku hizi mara nyingi kuna watu hupokea kazi kwenye WhatsApp, hutumiwa PDF ile ukaambiwa bana twatafuta, ziko group za kazi.
Naam. Kuna group sasa, kuna group kabisa. Naam.
Si vibaya kuwa katika zile group, na ni vizuri zaidi kuwa watu wa share zile nafasi bana, hawako watafuta mwalimu, kwatafutwa computer expert, kwatafutwa accountant.
Engineer manini.
Kwa hivyo zile website, yani zile namna ziko nyingi za kuweza kupata, na ukiweza kwenda kwenye ile site ya ile kampuni yenyewe ukaona zaidi, yani wanasema nini, requirements ni gani, ni vizuri zaidi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizi Brighter Monday, fuzu.com, LinkedIn watakupa pengine summaries ya ile kazi, na katika LinkedIn mara nyingine wampata yule mwenyewe ambaye yuwatafuta mtu.
Kazi venye. Okay.
Mara nyingine huwa ni HR ambaye wewe pengine uko connected na yeye, akwambia sisi twatafuta mtu aina hii.
Naam.
Sasa katika LinkedIn ikiwa una profile yako, uzuri wamjua yule mtu. Sasa kama mimi niko connected na wewe na kuona umeposti kuwa watafuta mtu Al Ihsaan TV ambaye atafanya kazi kadhaa kadhaa, na mimi najua pengine nina ndugu yangu ambaye amefanya kazi ile, naweza kuambia Swale bana, nataka kutumia CV ya ndugu yangu, angalia kama atawafaa.
Naam. Naam. Kweli.
Ushaona, utaniambia bana sawa, nitaichukua, lakini vile vile mwambie apply.
Naam.
Wajua sisi tuna tabia ya kuwa ukimwambia kumpatikana kazi, basi wacha nikupe CV yangu. Ukimwambia mtu bana nenda uka apply kwenye site, hataki.
Kweli.
Yuasema kwa nini bana ni apply, mimi nishakupa CV. Waona sasa wewe, mimi nimekupa wewe CV, lakini si wewe mwenye ku make decision na si wewe utakayekaa kukagua ukatagua mtu.
Naam.
Kuna mtu mwingine ambaye kazi yake ni hiyo.
Naam.
Sasa yule lazima aipate ile CV. Ile nilokutumia wewe, madhumuni yako ni kuwa wewe wenda wamuonesha bana, kuna kijana wetu huyu wa mtaani, hebu mwangalie kama atawafaa, mweke na yeye, mpe nafasi, mwite interview, lakini lazima awe ameapply.
Angalia. Naam, lakini lazima awe ameapply. Naam.
Sasa hiyo kitu ya kuapply watu huwa waipuza. Unajua mara nyingine waweza kuona KRA wameadvertise watafuta mtu, wewe ukaona kuwa KRA watantukua mimi bana, tena hawapendi majina haya, sijui Muhammad Ali nini, hawapendi majina haya, lakini si kweli.
Naam.
Hata KRA wako kina Muhammad, kina Ali, kina Salim wako, na hawakuchaguliwa kwa kujua mtu, wanchaguliwa kwa sababu kuna wali apply kama mtu mwingine, lakini katika kujaribu kusawazisha ile regional fairness, bana, kuna jamaa mmoja tu ana apply kutoka Lamu, wacha tumuite tumsikize.
Naam.
Lakini ikiwa wewe waogopa, umeona jamaa bana, mimi sijui mtu huku, basi sasa hukutuma application, kwa hivyo huku katika kile kinyang'anyiro.
Kweli.
Na kwa hivyo site ni hizo, yani mtu kuweza kuwa nazo.
Hiyo mojawapo ikiwa ni Brighter Monday na fuzu.com.
Brighter Monday, fuzu.com, kuna moja yaitwa Kenya Jobs.
Kenya Jobs.
Kenya Jobs. Ukisearch wewe Kenya Jobs zitatokea site nyingi sana, na zile zote mashallah huwa ni site ambazo zatajika.
Okay. Lakini zile unazozipendekeza zaidi ni hizo mbili sasa.
Hizo mbili zaidi kwa sababu mimi nina experience nazo, lakini watu wengine wanaweza kuwa hawana experience nazo, na kuna watu hawazijui.
Naam. Naam. Naam.
Sasa madhumuni ya mimi kuzitaja ni watu wazijue.
Okay.
Na
Naam. Na labda tunajua kuna nafasi nyingi yani zinatokea na zinatumwa katika magroup, adverts za kuwa kuna kazi nini. Sasa ni mtu atajuaje yani hii job labda ni fake? Unajua kuna zile fake job adverts.
ndio.
Sasa ni mtu atajuaje yani kuwa hii job ni fake ama na apply lakini sijui kama nitapata, na labda kuna maconmen hapo hapo ndani.
Ndio kumkuwa na utapeli mwingi sana kwenye kazi, na ni kwa sababu wajua kuwa vijana hawana ajira.
Naam. Naam, kweli kabisa. Kweli.
Kwa hivyo ukimwambia kijana kuwa bana application na kutumia hii application lakini ni 2,000, ushaona, kijana atatoa ile pesa kwa sababu hana kazi, watafuta, ushaona.
Kweli. Naam. Tafuta hiyo kazi. Naam, naam.
Na yani wengine si kwa kujua, yeye wajua ile ni kweli, manake wamekuwa werevu hawa jamaa.
Naam.
Njia ambazo watu watumia kutapeli watu ambao watafuta kazi, kuna njia ya kuwa uandike pale email, jamaa wakutumie, alafu akikutumia ndo wamwambia kuna application fee ambayo ukikosa hii kazi tutakuregesha mwenyewe pesa zako.
Naam. Okay.
Sasa huwa ashakupata, manake tena yakupa na till number kuwa tia pesa kwa akaunti hii, alafu Ukikosa kazi pesa zako tutakuregesha mwenyewe.
Ah.
Kwa hivyo wewe wajua ni guarantee kuwa mi wacha ni apply bana, si nikikosa pesa zangu si nitaregeshewa.
Naam. Naam.
Na njia nyingine ni kuwa ile site yenyewe ni ya kirongo.
Ah.
Watu bana siku hizi wamekuwa werevu, waweza kwa kuandikia kazi kuwa Naivas watafuta watu, ikaandikwa pale na letterhead yao na zile rangi zao, kila kitu kama kazi ya kikweli ya Naivas.
Kila kitu kiko.
Watafuta makashia, watafuta wafagiaji, watafuta wale watu wa kupanga mashelf, kila kazi wao huwa iko pale, mpaka branch manager. Lakini kumbe ni ya kirongo. Utakuta kuwa katika email inaandikwa naivasjobs@gmail pengine ama @yahoo, @hotmail, zile za kirongo, kwa sababu Naivas wakiwa wana advertise kazi lazima wanaweka website yao kama ni hr@naivas.
Naam.
Kwa hivyo ile website yao huwa iko vile vile, haibadiliki.
Haibadiliki.
Sasa ukiona ile ya pili pale ni Gmail, anza kujiuliza maswali, especially kama kampuni kubwa. Kama kampuni ndogo, mtu ana wafanyikazi watatu, ye sawa, nkutumia Gmail sawa. Ni duka la uza viatu, yuwatafuta mtu sawa, atatumia Gmail. Lakini kampuni kubwa kama Kenya Ports, kampuni kama Naivas, KRA, hawatumii email nyingine pale. Mara nyingi huwa email iliyoko ni official, careers at, jobs at, info at ile kampuni.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ndo namna moja ya kujua kama hapa untapeliwa.
Naam. Okay.
Njia nyingine, ukipata kazi, ukiiona kazi fulani imetumwa kwenye WhatsApp, utumu, nenda kwenye website yao wale jamaa, uangalie kama iko kule kwenye website.
Naam. Naam.
Tafuta kwenye Google tu, chukua ile headline ya ile job, tia kwenye Google, angalia kama itakuletea ile kazi iko mahali popote. Kama haiko, hiyo ni njia moja ya kujua kuwa hii kazi ya kirongo.
Okay.
Kwa hivyo ziko namna nyingi za kuweza kujua kama kazi ni za kirongo. Ukitaka wewe Google tu how to identify a fake job, utapata namna nyingi za kuweza kutafiti kujua fake jobs ni zipi.
Ni zipi?
Na jambo la kusikitisha ni kuwa hutumiwa job hiyo ya kirongo, ushaipata, nyi mwajua ya kirongo hii, umwambie yule aliyoituma katika WhatsApp, bwana, hii ya kirongo. Yule jamaa shaituma kwa grupu 50, ishasambaa.
Ishasambaa.
Sasa hatorudi kule akaenda kazi delete, na hatosema jamani, naambiwa hii pengine kuna urongo fulani ndani.
Naam. Naam. Naam.
Ushaona? Kwa hivyo watu huwa watumiana zile, lakini akwambia sent as received. Kwa hivyo shauri yako wewe kama ya kikweli ama ya kirongo. Lakini watu utapeliwa, na watu utapeliwa kwa njia nyingi, kwa sababu mbali na application fee, jamaa hukuambia bana, kuna pesa za medical, ni lazima uende test, na hii 2000 kazi yake ni ya medical, sisi tutakulipia 3000, wewe lipa 2000.
Naam.
Wajua ukiona hivyo wewe ona mashallah jamaa roho safi, yani wanilipia nusu yani.
Mm.
Sasa basi pale ile ndio njia moja ya jamaa kuambia. Katika application nyingi, kampuni nyingi huwa wasema hakuna kutozwa pesa, hakuna kutozwa pesa.
Kabisa.
Ndio wako jamaa pengine sasa hivi wasikiza video, nina rafiki zangu wafanyakazi nje, walisafiri wakaenda Dubai, wakaenda Saudia.
Naam. Naam.
Kazi zile ni lazima ziweko,
Ma medical fee nini?
ndio ni lazima iweko, kuna fee ya kuapply, kuna fee ya visa, kuna fee ya mambo gani na mambo gani.
True.
Lakini kazi iko hapa hapa Kenya. Wengi huwa wasema there is no application fee, hakuna mahali mtu atakuuliza pesa. Lakini pia kuna ule Ukenya wa kuwa tumezoea namna ya kupata njia kwa chini chini. Kwa hivyo jamaa hu receive pepa zako kule HR, kisha mmoja ambaye pengine hafanyi kazi pale akapewa zile majina na namba, wapigia wa jamaa, mwambie bana, akitaka yake tuisongeze mbele, atoe pesa kidogo. Ukisikia kuna mambo hayo, mara nyingi huwa jamaa wataka kula pesa zako, kwa sababu ile kampuni yenyewe haijui na hakuna mtu aweza kumdai.
Naam, ni kukukoni. Naam.
Kwa hivyo angalia website, angalia email. Ukiona hizo vitu viwili havikai sawa, basi ujue wewe hapa kuna mchezo fulani.
Naam.
Yaweza kuwa hawakuandika mambo ya pesa, kwa sababu huwa wakungojea uapply mwanzo kisha wakupigia simu.
Wakwambia sasa usha apply, tumeiona bana, wewe tena uko karibu kufika, wataka tukusongeze, toa pesa kidogo. Kwa hivyo hiyo ndo namna za watu wanavyoibiwa.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, basi ni mbinu ambazo zinakusaidia wewe hapo kijana uliyekaa hapo unasikiliza, ambapo unapata kujua hii, je, hii job hii ni ya ukweli ama ni ya kirongo. Na amekueleza Brother Muhammad Gharib mitandao ambayo itakuwezesha wewe kupata kazi, mojawapo ikiwa ni Fuzu na nyingine ni Brighter Monday ambayo itakusaidia wewe kupata kazi.
Brighter Monday.
Basi usisahau kusubscribe na kulike katika page zetu za Facebook, YouTube na Twitter. Uzidi kuangalia kipindi hichi, mimi nikiwa Saleh Said nikiwa naye Brother Muhammad Gharib kila siku. Shukran, mpaka siku nyingine.
Jazakallah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.